Kabla hujanunua Discovery 3, mwongozo huu utakufaa. Land Rover wamepambana toka mwaka 1970 ili kuwa na gari ambayo itakuwa ya familia na itaenda kwenye barabara mbovu, yani off-roads, ambapo soko lake lilishikiliwa na Toyota Land Cruiser, Nissan Patrol, Mercedes-Benz G-Wagon na Mitsubishi Pajero. Hivyo walijaribu kuleta Range Rover ila wakashindwa, ikabidi ibaki kuwa gari ya mjini na ya status. Hadi mwaka 1989 walipoleta sokoni Land Rover Discovery toleo la kwanza, na hapo ndio waliweza kumudu soko la off-road. Sasa kama unataka kununua Discovery 3, basi nashauri uanzie 2004 mpaka 2009 ambayo itakuwa rahisi sana kupatikana. Na je, ni vitu gani vya kuangalia kabla hujanunua? Fuatana nami. Jambo la kwanza ni budget. Budget ni kuanzia milioni 35 mpaka milioni 45. Jambo la pili, Discovery 3 inakuja na injini zipi ambazo zitakufaa? Discovery 3 inakuja na injini tatu. Injini ya kwanza ambayo ninapendekeza kwa wote ni injini ya diesel ambayo ni 2.7 au ina lita 2.7, ni TDV6, kwa hiyo inakuja na turbo, ina sawasawa na cc 2700, ina nguvu za horsepower 195, ina torque 440. Imepewa gearbox ya manual au automatic kufuatana kipi unakipenda. Zote zinakupa gia sita. Ina nguvu za kutosha na mafuta kwa mjini itakupa kilomita 7 kwa lita, na ukianza kutoka highway itakupa kilomita 9 kwa lita. Kama sio diesel, basi chukua V6 ambayo ni 4.0 lita, hizi ni za petroli, au V8 ambayo ni 4.4 lita. V6 inakupa 216 horsepower na V8 inakupa 300 horsepower, na hizi ulaji wake mafuta ni mkubwa, utapata 4.5 mpaka 5.6 kilomita per lita, na gearbox ni zile zile ambazo zinakupa gia sita manual au automatic. Hivyo bado ninapendekeza injini pendwa na ambayo inaweza ikawa chaguo la wengi na uchumi wa Kitanzania, basi ni ya diesel 2.7 TDV6. Namba tatu, teknolojia za off-road. Sasa sifa kubwa ya Discovery 3 ni ule uwezo wa kwenda off-road au kwenye barabara mbaya unaosababishwa na teknolojia nyingi za kisasa zilizoitwa Terrain Response System. Ziligawanyika kufuatana na mazingira ya barabara kama vile ukiwa kwenye matope, ukiwa kwenye mawe, ukiwa kwenye barafu, mchanga, nyasi na kadhalika. Na hapo ndipo changamoto ya kuishi na Discovery pia inapoanzia. Pamoja na kwamba unapata system zote ambazo zitakusaidia kupita kwenye mazingira hayo yote magumu, lakini ili hizo system ziweze kufanya kazi zinategemea suspension system ambayo ni complex sana. Kwanza ni air suspension, pili ni cross link. Sasa ukizungumzia air suspension, manake mara nyingi kwa sisi ambao tunanunua gari used zimekuwa zinakufa sana. Kwa hiyo unajikuta unanunua gari ambayo tayari air suspension zinaelekea kuchoka, na gharama ya kubadilisha air suspension moja inaweza ikagharimu kuanzia milioni 2, ambayo ni bei kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe unaogopa air suspension gharama zake, basi pia Discovery 3 waliweka base model ambayo haiji na air suspension, isipokuwa utakosa terrain response. Hii base model inakuja na coil spring, kwa hiyo haina air suspension na ni adimu, sio nyingi sana. Jambo la nne, service ya engine na gearbox. Engine ya V6 2.7 TD V6 na 4.0 lita ya petroli V6 nayo zinachukua lita 6, ambapo kwa petroli tumia 5W30 na kwa diesel tumia 5W40. Zingatia oil inayofaa kwa diesel na kama ni petroli pia tumia inayofaa kwa petroli. Gearbox oil ya automatic inaingia lita 6 pia. Kama utafanya service na makadirio ya gharama za service ya kwanza inaweza fika 500,000 hadi 700,000 kwa mwaka mzima. Namba tano, changamoto za Discovery 3. Changamoto ya kwanza ni mota ya switch ya parking brake inasumbua, japo inaweza kutengenezwa au kubadilishwa, ila ni gharama sana. Namba mbili, Air suspension ambayo nimeshazizungumzia mara nyingi huwa zinakufa mapema kwa sisi tunaonunua used car, kwa maana hiyo utahitaji kuzibadilisha na ni gharama pia. Namba tatu, injini nyingi zinatumia timing belt ambayo itatakiwa ubadilishe kila baada ya kilomita 150,000, na usipobadilisha kwa wakati unaweza ukaua engine. Kama unaweza shindwa kuishi na Discovery 3, basi tafuta gari nyingine.